Maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, mimba za utotoni na dhuluma za kingono vimeorodheshwa kuhatarisha maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini. Kulingana na Douglas Bosire kutoka Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Magonjwa ya Zinaa na Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi, mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia zimehatarisha vijana wengi nchini kuambukizwa virusi vya HIV. Aidha, ameeleza kuwa asilimia 60 ya maambukizi ya virusi vya ukimwi imechangiwa na vijana kati ya miaka 15 hadi 29, hali anayosema asilimia kubwa ya vijana wana mapuuza kuhusu makali ya maambukizi ya virusi hivyo.
Tumeona kwamba janga la mimba za utotoni huchangia pakubwa sana, sababu watoto wadogo wanapopachikwa mimba hawarudi kwa shule na mara kadhaa huendelea kudhulumiwa ili waendelee kujiimarisha kimaisha. So people take advantage of them and it again propagates new HIV infections. Kitu ingine yenye inafanya hii maambukizi mapya pia yanazidi kuenea ni yale tunaita sexual and gender based violence, yani dhuluma za kijinsia, ambapo ule mwenye ako na virusi ana nguvu fulani kwa ule mwenye hana, maybe mtoto mdogo especially au watoto wadogo wa katikati ya miaka 10 na 19, na anateka advantage ya ule mtoto, anampatia senti kidogo and then analala na yeye. Hiyo ni makosa kwanza, na makosa ya pili, analala na yeye hata bila kinga, huyo mtoto anapata hizi virusi. So hii mambo matatu, maambukizi mapya ya virusi vya HIV, mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia, tumezitaja kama triple threat. Kwa kusema ukweli, uenezaji wa virusi katika ndoa umepungua kuliko uenezaji kwa ile kategori ya watoto wadogo, especially wale wako chini ya umri wa miaka 40 na hasa hasa katikati ya miaka 15 na 29. 60%, asilimia 60 ya maambukizi mapya yote yanatendeka kwa watoto ama young people ambao wako katikati ya umri wa miaka 15 na miaka 29. Tukiongea na hawa watoto, maana tumeongea na wengi, hawa ni mandugu zetu wadogo, hawa ni madada zetu, tukiongea na wao tunaona kwamba wao hawajaelewa makali ya hizi virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi, na wengine unapata saa nyingi wanaogopa hata mimba kuliko ugonjwa wa ukimwi. Na tukiangalia tu tunaona hata magonjwa ya zinaa yenye tulikuwa tumeweza kupunguza, magonjwa kama syphilis sasa yameanza kukitili, sasa yameanza kuonekana kama viwango vyao vinapanda. Hiyo inaonyesha hawa watoto ama hawa mandugu zetu, hii young generation hawatumii mipira ya kujikinga.
Ni kwa sababu hiyo ameeleza kuwa baraza hilo limetembelea takriban kaunti 17, Tana River ikiwa ya hivi karibuni, ili kuhamasisha jamii dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa.
Wakati hatukuwa na madawa ya kupoesha makali ya hizi virusi, tuliona kwamba hata zile picha tulikuwa tunaona za watu wenye walikuwa wagonjwa ni picha mbaya mbaya sana. Lakini sababu hiki kisasi chenye kiko saizi, maana maambukizi mapya mengi yanatendeka kwa watu wenye wako chini ya umri ya miaka 40. So tumeona hii kisasi ni kisasi cha watoto especially between 15 and 24 years. Hawakukua kwa hiyo miaka ya 1984, so hawajaona yale makali. Wananiangalia mimi, wanaona kama siwezi kuwa na virusi sababu ya vile ninakaa. Wewe wanakuangalia wanaona kama huwezi kuwa na virusi. So what we have said is that let us go back to the basics. Let us remind these young people, let us remind this young generation kwamba hizi virusi bado ziko na tunatembea, unaona tunatembea na wenye wameathirika na hili janga la HIV na ukimwi. Tunatembea na wao, wanaishi na virusi, kwa wengine wameishi na miaka 40, miaka 30 kama waziri amesema, na miaka 20. Wote tunatembea na wao ili wawe kielelezo kwa hao wengine kwamba ukimwi ama virusi vya HIV haviwezi jiandika kwa uso. Hawezi niona mimi uone kama nimejiandika ati mimi niko na virusi. Tunafanana tu.
Haya yanajiri huku Bi Lydia Garama, ambaye ameishi na virusi kwa zaidi ya miaka 16, akiwashauri vijana walioko likizoni kujiepusha na ngono za mapema.
Tunawaambia vijana wa abstain, wa abstain, wasifanye ngono kabisa, manake sasa hii kumekuwa ni kubaya. Wajitulize, na ikiwa mtu amezidiwa sana, sasa ni hapo kutumia hizo mipira, manake sasa wewe kwa control yako unaweza mwambia mtu, lakini yeye sivyo atakavyoshikilia, yeye mwenyewe anajisikia kivyake.
Lakini sasa sisi tunaambiwa hata kama ni 99%, lakini at least hata akienda na hiyo kama atasave huyo mmoja, si tutakuwa tena tuna afadhali. Kwa hivyo ikiwa zitapatikana za bure zitumike, na hata kama ni hizo za shilingi 5 5, sijui zinauzwa shilingi ngapi, mtu anunue ile ya nini. Lakini njia nzuri ya kuepusha haya mambo ni vijana wa abstain. Yeah.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.